Na unaitwa nani?
Wana ukombozi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Rudia tena.
Wana ukombozi. Na wasalimu katika jina la Yesu. Sijaona shangwe ya washindi wa ukombozi jamani. Kwa majina yangu naitwa Yasinta Peter, natokea Katiti. Namshukuru Mungu amenitendea muujiza, mambo ya siri ambayo sijaamini hata macho yangu. Jumapili nilikuja mahali hapa, kuna baba mmoja upande huu akaonekaniwa na roho ya kichuguu. Sasa muujiza wangu ulitokana na yule baba. Mimi nyumba yangu ina sakafu, lakini mtu anajenga hapo hapo kwenye sakafu. Na niliona ni namna tu ya kawaida, kwa vile nilivyonunua kiwanja nimeona sehemu nyingi ni vichuguu kule. Sasa nikachukua vile vile yule baba alivyopewa maelekezo, na mimi nikafanya hivyo hivyo. Nikaweka vitendo vya imani, nikaweka chumvi, nikaweka mafuta, tukalala usiku. Asubuhi mume wangu ameamka akaniambia, Mama Elina, mbona naona sakafu imepasuka? Nikamwambia sakafu inapasukaje? Kwani sakafu ni mbichi, mbona ina miaka? Akaniambia, njoo uone. Tukaamka. Nikaamka nikaangalia ni pamepasuka pakubwa. Nikachukua kitendo cha imani ya damu ya Yesu nikamwaga pale.
Ndio.
Akatoka mchwa mkubwa. Mkubwa kweli. Yaani sio yule ambao tunaonaga wadogo wadogo. Akatoka huyo mchwa mkubwa. Nikamwagia chumvi tukamuua. Kidogo mume wangu akasema hapa bado. Tukachimba na sururu hapo hapo kwenye sakafu. Nikakuta ufunguo. Ufunguo ulikuwa ni wa ofisi yangu. Huo ufunguo ulisababisha mpaka nikaacha kazi miaka 2. Nimekaa nyumbani bila kazi. Niliambiwa mimi ni keshia kwenye ofisi yangu, nikaambiwa hela za watu zitakuja kupotea, ufunguo hujapoteza, umewapa majambazi. Na mimi nikasema siwezi kufanya kazi na ofisi ambayo hatuwezi kuaminiana. Nikaacha kazi miaka 2. Nikawa nakuja huku. Muda mfupi Mungu akanionekania, ofisi kanifuata, nikarudi kazini. Namshukuru Mungu. Leo asubuhi nimeamka, ofisi kanipigia, kuanzia kesho tutahamisha ofisi sehemu nyingine na utapanda cheo. Namshukuru Mungu. Kitu cha kuamini, cha kushangaza, ufunguo uliopokea miaka 2 upo ndani kwangu, umetengenezewa kichuguu chini ya sakafu.
Niliwaambiaje Jumapili? Wangapi walikuwepo Jumapili? Niliwaambia kuhusu habari ya kichuguu, eh? Kichuguu maana yake ni maane. Ukiona kichuguu kwenye biashara, kwenye nyumba yako, maana yake hutakiwi kuishi hapo. Unajua tafsiri yake, huyu alipoteza ufunguo, si ndivyo? Alipoteza ufunguo, akujua ulipo.
Ufunguo. Ndio.
Juzi aliposikia yule mtu anafunguliwa kwa habari ya kichuguu, na nikafafanua habari ya kichuguu, yeye alichukulia ni hali ya kawaida kuwepo kwa vichuguu.
Kichuguu.
Lakini baada ya kutumia vifaa vya kiroho, unaona kilichoenda kutokea. Ufunguo uliofukuzisha kazi ndio umekutwa chini ya nini? Uko ndani ya nini? Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Hebu mpe Yesu makofi kwa hicho ambacho ametenda. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe na ukombozi. Kwa jina naitwa Angeline Mugure, mimi ni mzaliwa wa Embaseni lakini naishi Lerai. Siku ya leo Mungu amenionekania katika shamba ninalolima nyanya pamoja na mboga.
Ndio.
Niliingia shambani kufanya kazi pale, nikafanya niko na ndugu yangu. Mimi sikuweza kutazama mbele. Nilipotazama mbele tukaona hii nguo imewekwa shambani jamani.
Ngaona nini?
Nguo.
Nini?
Nguo nyeupe.
Imewekwa
Shambani hapo. Tulilima kweli kipindi kilichopita, hizo nyanya zikaharibika, karibia kuvunwa zikaharibika. Mboga tena na zenyewe zilikuwa zimeshaanza kuungua sasa hivi hapa. Ndio sasa hivi tukaona hiyo nguo imewekwa huko shambani baada ya kumimina ile chumvi mtumishi aliposema juzi Jumapili nilimimina huko shambani, maana alisema tumimine kila mahali. Basi ndio nikaikuta hapo hii nguo siku ya leo. Na mimi nikaja nayo.
Hebu itoe. Ni nini hiyo? Ya nani? Chochote kilichojificha kikae hadharani katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichojificha nyuma ya pazia kikae hadharani. Hebu shika hiyo nguo vizuri. Ifungue. Naomba basi mtu mmoja. Unaogopa? Hebu shika vizuri sasa. Sijakwambia uvae, wewe geuze Hiyo ndio ilikuwa kwenye shamba ya mtu. Kwenye shamba. Umeikuta leo?
Ndio.
Leo ndio umeikuta.
Ndio.
Basi kilimo chako kimeinuka tena.
Amen.
Haya.
Kipekee namshukuru Mungu, sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Pe Yesu makofi mazuri. Haya. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea na unaitwa nani?